Karibu sana katika vipindi ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku, vipindi vyetu vya dalili za usaliti katika mahusiano, na ukiviona hivi basi ni ishara kabisa au ni viashiria kwamba mwenzi wako anakusaliti. Pengine wewe umekuwa mtu wa kwanza kabisa kuanza kutufuatilia katika chaneli yetu hii, basi bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia na uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku. Health Life to You. Usiache pia kushare na mwingine katika ujumbe huu au katika vipindi vyetu hivi, kumwalika ili na yeye pia aenjoy. Haya, twende kazi. Na hii ni sehemu ya 17. Haya, dalili nyingine, anakuchangamkia sana. Anakuchangamkia sana. Hii ni pale ambapo haukumzoea vile. Haukumzoea vile. Mwanzo mlikuwa mnachangamkiana ndio. Kuna wakati mkawa mnachukuliana kama hali ya kuzoea fulani, lakini katika kuzoea huko haimaanishi mnasalitiana. Lakini mwenzio kuna wakati anakuchangamkia mpaka unakuwa unashtuka. Mbona leo mume wangu ananichangamkia hivi? Mbona leo mke wangu anachangamkia hivi? Mbona leo mpenzi wangu, mchumba wangu ananichangamkia sana, yani ananipa sifa sana, kulikoni? Umeona? Hii huwa inatokea pale ambapo kwa upande labda wa mwanamke amezini au amekusaliti, ameenda na mtu mwingine, alafu ili kukuzibaziba, kukuzimazima na kujizima data, anakuchangamkia kama kukuteka kifikra. Lakini sio kwa mwanamke tu, hata mwanaume pia ana uwezo wa kukuchangamkia, ana uwezo wa kukupa sifa, ana uwezo wa kujiproud kuhusiana na wewe. Anajiproud mpaka unashangaa, leo mume wangu vipi? Leo mke wangu vipi? Unaweza ukakuta mpaka anakuja na zawadi ambacho hata hukutegemea kabisa. Lakini sio kila anayekuwa anakuchangamkia basi ni dalili moja kwa moja kwamba anakusaliti, alafu ukamchukulia vibaya. Umeona? Ukaanza kumwambia maneno, unanisaliti kabisa kwa uchangamfu, mimi na wasiwasi na wewe, mbona haikuwa hivyo? Tuliza mukali. Jipe muda, fuatilia chini chini, kimya kimya, sio lazima umwambie. Lengo ni ujihakikishie, upate uthibitisho kwamba je, ni kweli au sio kweli. Lakini kama ni kweli, usipanic. Unaweza ukamtafuta mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu sana au mwanasaikolojia au kansela, ili umshirikishe muweze au uwe na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kuhusiana na changamoto kama hiyo. Lakini pia usisahau kumwomba sana Mungu, kwa sababu ndiye aliyekufanikisha katika mahusiano, lakini pia ndiye anaendelea kukufanikisha katika changamoto mbalimbali katika mahusiano na katika ndoa yako. Usiache kumuomba Mungu, pamoja na kwamba utaziona dalili, pamoja na kwamba utabaini ni ukweli, lakini usiache kumuomba Mungu. Pengine ninavyozungumza hivi, wewe limewahi kukukuta. Mlikuwa mna hasira, mlikuwa wagomvi kwenye mahusiano yenu, kosa moja vibao sana, matusi sana, kutukanana sana, lakini ghafla akawa anakuchangamkia mpaka ukawa unajiuliza, kulikoni? Alafu baada ya muda kidogo ukaja ukabaini kumbe anatoka na rafiki yako. Umeona? Anatoka na rafiki yako, au anatoka na jirani yako, au anatoka na ndugu yako, ukaja ukabaini. Sasa ulipokuja kubaini, ulifanya njia gani au ulifanya namna gani ili kujiweka salama zaidi? Ni mambo gani pengine uliyafanya? Unaweza ukatuandikia hapo comment ili pia na sisi tuendelee kujifunza. Health Life to You, nami nitakujibu. Usiache kusubscribe kama ni mgeni, lakini pia usiache kushare na mwenzi wako, usiache kushare ujumbe huu Kwa ndugu yako, kwa mtu unayemthamini, rafiki yako, ili na yeye aendelee kujifunza. Tuendelee na vipindi vinavyofuata. Ninakuletea vipindi vya dalili katika mahusiano za usaliti, lakini pia punde hivi karibuni tutaanza kukuletea sababu zinazopelekea usaliti katika mahusiano. Pengine mnaishi vizuri, mnapendana sana, lakini mara tu mnasalitiana au mara tu mnaanza kuona dalili fulani ambazo sio nzuri kwenye mahusiano yenu. Sababu ni nini? Tutakuletea. Healthy Life to You.